Wajasiriamali wadogo, wale ambao mauzo yao ghafi hayawezi kuzidi milioni 4 kwa mwaka. Sasa hapa kidogo kuna shida, kuna mtaji na kuna mauzo ghafi. Wengine wanasema mtaji wangu mimi haufiki milioni 4. Hatuzungumzii mtaji, tunazungumzia mauzo ghafi. Na ile milioni 4 ukigawanya kwa miezi 12 ili uweze kupata mauzo ghafi kwa mwezi inakuwa 333,000. Maana yake mauzo ghafi ni pamoja na mtaji. Ukigawanya kwa siku 30 ili uweze kupata mauzo ghafi ya siku moja hayazidi 11,000, yaani 10,000 na kidogo. Huyo ndio mwenye sifa ya kupata kitambulisho, na hatakiwi kuwa na namba ya utambulisho ya mlipa kodi au TIN number. Hatakiwi kuwa na leseni ya biashara. Sasa sisi wenye viti, sisi watendaji wa mitaa pamoja na kata, tunapaswa kushirikiana kwa pamoja, tuwaandike, tuwaorodheshe hawa wajasiriamali wadogo, waje wachukue vitambulisho vyao. Mnapotuletea orodha ile tunaipeleka kwanza TRA. Sisi hatuna njia ya kujua kama huyu ana namba ya utambulisho wa mlipa kodi au TIN number. Hatuna njia ya kujua mpaka twende TRA. TRA wakiingiza jina kwenye kompyuta zao wanakuambia huyu ana tini ya biashara. Wapo watu ambao wana tini lakini sio ya biashara, wale hatuna shida nao. Lakini unaweza ukakuta mtu hana tini ya biashara, maana yake anamiliki gari, anamiliki pikipiki. Mpaka ufikie hatua ya kumiliki chombo cha moto, mambo yako sio mabaya sana, si ndio? Sasa wakati mwingine watu wasikatae mambo yao kuwa mazuri. Using'ang'anie kule kwa wale ambao mambo yao sio mazuri. Mshukuru Mungu kwa nafasi aliyokuweka. Rais wetu nia yake ni njema, anataka kwanza tuwatambue hawa wanaoitwa wajasiriamali wadogo, lakini anataka tuwalee na wao wakue na wakuze mtaji wao. Hatimaye siku moja na wao watakuwa wajasiriamali wa kati, watakwenda wenyewe TRA, wataomba TIN namba, watakwenda wenyewe manispaa, wataenda kukata leseni, watafanya biashara, watachangia pato la nchi yetu. Jivunie kuwa sehemu ya Watanzania wanaochangia maendeleo ya nchi yao. Kwa hiyo naomba sana tutoe ushirikiano. Wale wadogo wanaostahili, tunayo orodha ndefu. Bahati mbaya siku hizi hawajitokezi, tunawasubiri, tunakwenda hata kwenye masoko hawaji. Sasa tunakwenda kufunga zoezi. Kesho tutaangalia kama hawajitokezi tunafunga, maana tuna halmashauri tatu katika wilaya yetu. Ukienda Madaba wanajitokeza kwa wingi, ukienda kule halmashauri ya wilaya Songea, Peramiho kule wanajitokeza kwa wingi. Inawezekana hapa manispaa hawapo tena. Sasa tukimaliza vitambulisho, maana yake sisi tutatoa taarifa kwamba hatuna tena wajasiriamali wadogo, lakini itakuwa sio jambo jema kama bado wapo alafu tukafunga zoezi na kutoa taarifa kwamba hawapo, kwa sababu hawatanufaika na msamaha huu. Maana akishakuwa nacho mwaka mzima hatakiwi kuguswa na TRA, hatakiwi kuguswa na mkurugenzi. Kwa hiyo hatalipa kodi, hatalipa.